Thank you. Thank you so much, my brother. Wananchi wote, jamii ambayo wamefika hapa kwa mazishi ya ndugu yetu Lewis Kimani Waiyaki, hamjambo. Muriega. Muriega ringi. Ngai ni mwega. Kende shodhi. Asanteni sana. Nimefika na huzuni mingi zaidi kuja kwa mazishi ya ndugu yetu, baba yetu Kimani Waiyaki. Vile imesemekana hapa, huyu mwenye amesema tuko na urafiki ambaye imeanza zamani sana kati ya jamii yetu ya Jaramogi na jamii ya Waiyaki hapa. Kwanza Jaramogi na Munywa ambaye ni mkubwa wake Kimani walianza zamani sana ya miaka 50 na kitu kama marafiki. Na Jaramogi amekuja kwa boma hii kwa muda mrefu sana, mara mingi zaidi. Hata mimi nimekuja hapa tangu zamani nikiwa mtoto mdogo sana. Hiyo urafiki imedumu mpaka wakati huu. Sasa juzi mimi si kuna habari, huyo kijana yetu Joshua Omino anipigia simu akaniambia, mimi rafiki yako Kimani ameaga. Sikuwa na habari. Ndio nikasema ningekuwa leo niko safari mahali ingine. Nikasema mimi nitaahirisha safari zangu mpaka nifike, tuende tumuage Kimani pamoja. Sasa niko na tribute moja nataka nisome kwa Kimombo na baadaye nimalize uchache. Please, not find it. Not come. It is an honor for me to stand here to mourn and pay tribute to a friend, a visionary, and a trailblazer in the person of Mr. Lewis Wilkinson Kimani Waiyaki. If the Kenyan nation of today is known for the robust and vibrant attempt to institute democracy, as seen in the competitive politics and progressive constitution, it is because of people like Kimani Waiyaki, who lived here and through pain and perseverance helped to lay foundation for liberties that we enjoy here today. We are fairly competitive nation because the likes of Kimani helped to lay a firm foundation for the economic takeoff that gave Nairobi and the Kenyan nation a competitive advantage in Africa through a strong civil service system and promotion of the private sector as an enabler of economic growth. Kimani, as you've really seen in the eulogy there, stood tall, and he started working for the people of Kenya at a very young age. And you can see Over the decades, from independence to date, Kimani and the entire Waiyaki family have remained steadfast friends of the family of Jaramogi Oginga Odinga. It is a friendship that came with great pain and persisted at great, great costs. It survived because of a deep shared belief in what Kenya could be if the country did away with the ills of tribalism, dictatorship, corruption, nepotism, and favoritism. Kimani, like his sister, Wambui Waiyaki, best known as Wambui Otieno, his brother Munyua Waiyaki, and their mutual friend, my father, Jaramogi Oginga Odinga, believed in and pursued the cause of justice, unity for the country, and respect for diversity of opinions. All of them paid a steep price for it. As the first African town clerk of the city of Nairobi, Kimani laid a firm foundation for what was to become one of the most important and vibrant cities in Africa. The country owes him gratitude for that. But we owe him even more for his belief in the need for plurality and diversity of political opinions as a foundation for a progressive nation. It is this belief that made him a proud and critical member and administrative secretary of the Kenya People's Union of Jaramogi, that is KPU. For choosing to stand with Jaramogi against Jomo Kenyatta and for joining KPU and not KANU, Kimani was abducted in Kampala, Uganda, by the people believed to be officers from the Kenya Police Special Branch and later detained without trial from 7th of March 1968 to 19th December 1968. Kimani was asleep in his rented cottage in Kampala when at about 2 a.m. officers from the Special Branch of the Kenya Police, together with about 20 officers from the Uganda Research Bureau, pounced on him and drove him away to a number of secret locations, including forests in Uganda. He was handcuffed and blindfolded and renditioned to Kenya on March 8, 1968, for another ordeal of being shuttled between various police stations in Nairobi before he was finally taken to Embakasi Police Station. He was flown to Mombasa whilst blindfolded and transferred to Shimo La Tewa prison, where he was detained without trial. Finally, on December 19, 1968, he was taken to State House, Nairobi, and released in the presence of President Jomo Kenyatta. In his own accounts, for the 9 months he endured mistreatment and torture. His detention resulted from no crime he had committed. He was detained purely on the basis of his political affiliation. Through all that, he stayed true to his conscience and beliefs. Eventually, all the things he believed in, like a multi-party political system and a new constitution, came to be in his own lifetime, and are now taken for granted. Such is the power of a vision proudly held. I'm aware that Kimani went to court in 2015 to seek damages against the state for his detention in 1968. It is my hope that Kimani's lawyers will stay on the case and ensure justice is done to this great Kenyan, however long it takes. I join the family in celebrating the life and times of this hero and liberator.
May Kimani's soul rest in eternal peace. Vile nimesema kwa kimombo, unajua tuko marafiki na Kimani na mimi nilikuwa kama wandugu. Yeye alikuwa mtu shupavu, lakini kile vile mtu ambaye hana chuki na mtu yeyote. Amefanya kazi kikamilifu kwa taifa la Kenya. Vile nimesema, aliumia zaidi. Munyua, vile mnavyojua, walianza siasa na Jaramogi. Munyua alikuwa candidate hapa 1961 Nairobi, akiunga mkono na Jaramogi, akisimama na the late Tom Mboya. Munyua baadaye akaja, alikuwa assistant minister ya Jaramogi wakati Jaramogi alikuwa vice president ya Jamhuri ya Kenya. Baadaye wakati Jaramogi alijiuzulu kwa serikali, hata Munyua vile vile alijiuzulu. Baada ya haya, Munyua baadaye akawekwa kama waziri wa nchi ya kigeni. And all the records show that Munyua was the most effective minister of foreign affairs that Kenya has ever produced. He represented Kenya in many international fora. He spoke so strongly about apartheid regime in South Africa and said that over his dead body would Kenya have a relationship with the apartheid South Africa. He stayed on, and when multipartyism came, Munyua became one of our members of Ford. He was a member of Ford, and later on Ford Kenya. Participated even in the elections of Ford Kenya. He was one of the people Jaramogi used to visit. Jaramogi akija Nairobi, anasema tafuteni mimi Munyua. Hata kule kwa nyumba yake pale alikuwa anaishi huko Nairobi, ndio Jaramogi alikuwa anakwenda kukutana na watu huko ndani. Wamboi mnawajua vile tuko na Wamboi Otieno. Unajua vile tuko na Wamboi Otieno. Hiyo ni dada yangu mkubwa. Na Wamboi alikuwa ni msichana ambaye anashinda wanaume wengi zaidi. Tena tukisema tunaenda, tunaenda na Wamboi, hakuna kurudi nyuma. Amefanya mengi zaidi. Unaona wakati Wamboi alipokuwa na kesi, wengine wakisema ati bwana yake mpaka sipeleke kule Nyalgunga, Jaramogi alisimama na Wamboi akasema Kenya inaweza kuzikwa mahali popote. Ndio sababu uliona mimi nilikuja hapa, nimekuja nyumbani. Nikiwa hapa mimi naweza kuongea bila kukuwa na wasiwasi yoyote. Tuko pamoja na jamii haya. Najua ni chungu, lakini Kimani ameenda, si wengine wamebaki. Maisha mpaka itaendelea. Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto nimekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ile ingine sisi tulitoka yote tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya kusema gharama ya maisha imepanda. Tukasema fungulieni sava. Tukasema mambo ya ufisadi imezidi. Tukasema mambo ya ukabila imezidi. Tulisema haya yote. Mpaka baadaye tukaunda jopo kazi kinaitwa NADCO, wakaandika ripoti. Jamaa walikuwa na sheta sheta. Baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza, Gen Z wakaingia kwa barabara, wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu, wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua watoto wengi waliuawa.
Hayo yote yakawa pale, wakaleta watu jeshi, wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali na kusema watashauriana kuunda serikali mpya. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko swala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe. Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio sababu hao jamaa wakiwa wameshikwa na baridi na wamekuja upande yetu, mimi nikasema tufanye hii mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno makumi yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027, hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo matibabu iko na shida, hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe, si ndio? Irekebishwe, sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana, hata hii ya juma nyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando, mpaka uingie tale uambie fanya hii na hii na hii, na weka watu yako hapa hapa na hapa wafanye. Ikifika pale, nyinyi mnajua yale ambayo yalifanyika mwaka ile nyingine, si mnajua yale yalifanyika? Si mliona wakati ile mambo ilikuwa ndio Murang'a kule, si mnajua yale yalifanyika? Kwa sisi sasa hatuwezi kukaa tu kando namna hii ili nchi iende kazame, mpaka tufanye kazi tuone kama tunaweza kuyarekebisha. Wakati ikifika 2027 Wakenya wataamua ni nani wanataka kuongoza, sivyo? Si mimi nilikuwa nasema nataka kwenda kwa AU, nikasema nikichaguliwa kule sawa sawa, nisipochaguliwa vile vile ni sawa sawa, maana tuko na nyumbani. Si baba amerudi nyumbani, si amerudi nyumbani, si ndio? Sasa nataka nihame niende Bondo, nikae Bondo. Baba endelea, siendelee? Endelea, siendelee? Baba endelee, si ndio? Mimi nataka tumazuri kwa Wakenya wote. Niko hapa na rafiki yangu anajulikana kama Kamau wa Raila. Wewe hivi njoo salimu hao watu Kikuyu.
Mũrega andũ aitũ, mũrĩega rĩngĩ. Njĩtagwo Mweha wa Kamau na mũgĩkũyũ oigaga rĩtwa nĩkĩ? Gũtirĩ rĩtwa rĩtangĩkũria mwana. Nĩ mwaigua ũrĩa ndetwo. Mimi nataka kutoa rambirambi zangu kwa hii jamii. Nikiwa kijana mdogo sana tulifanya kazi na Dr. Munyo Waiyaki na mama Wambui Otieno, na nataka kuwakumbusha historia moja. Kuna wakati mama Wambui aliamua kwenda kusimama Rongai, kunaitwa Kajiado North. Huyu mzee akaniambia twende, nikamwambia ni sawa. Tulipoenda huko tukakuta Saitoti ametuwekea vijana Masai wakatupiga, lakini Wambui alisimama hakusimama. Tulifanya kazi mpaka Wambui akaja, tukatengeneza NDP pamoja na huyu mzee, na Wambui akawa treasurer wetu. Na Wambui arĩ njamba, na mũndũ ũrĩa watũhũrire etagwo Saitoti. Lakini baadaye tulipoenda NAK na huyu mzee, mzee alishika Saitoti mkono na akapewa minister. Hiyo ndio roho ya huyu mzee. Kwa hivyo sisi mkituona tunafuata huyu mzee tunamjua zaidi. Na waguo mwera haya mbere twiho nĩ mwaigua mũthuri eho mũtigae kũhenio nĩ mũndũ no makta mtũrarĩa nĩ mwaigua nĩ mwanjigua tunakula makta huko mbele sisi tuko ni Mungu tu tunaomba tufikishe 2027. Bũrũri ũyũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na jeshi na andũ matikae kũhenania. Wakati ule Gen Z waliingia, na Wakenya mnasahau sana, na watu wa gazeti muandike, hamkumbuki kuwa Hiyo siku ambayo ilifuata bunge ilienda wakakaa, wakapitisha kuwa army irudi itoke. Army ikatoka. Mpaka leo wajumbe wenu hawajarudisha mswada wa kurudisha army. Mkisukuma Ruto zaidi atapeana hii serikali kwa army. Shauri yenu wa Kenya. Asanteni.
Hayo ni mambo ya Kamau, si mambo ya baba. Kwa hivyo wacha tuseme, tuache ndugu yetu Kimani Waiyaki alale sawa sawa, alale sawa sawa, na Mungu aweke moyo yake pahali pema peponi. Asanteni sana.
Asante sana baba, kwa hiyo historia ambayo umetupatia ya baba yetu Kimani, na asante sana baba kwa sababu pia umetueleza mwelekeo ambao tuko nayo, na sisi tuna imani na wewe na tunajua ukituambia, na ndio mara nyingi sisi tuko nyuma yako, kwa vile tunajua wewe huwezi katutumbukiza kwenye shimo. Wakati huu sasa nataka nirudishie kanisa ndio waweze kutupeleka hapo mbele kwenye ibada, na ndio tuweze kuendelea na ibada ya siku ya leo ya kumpumzisha baba yetu. Asante sana.
Ya, tumpigie MC wetu makofi mazuri, ametuongoza vizuri. God bless you so much. We really appreciate for the time familia wamepata kuhakikisha kwamba wamekuwa na nafasi ya kueulogize na kupatiana tribute kwa sababu ya mzee, na ninajua ya kwamba they are now consoled and God will keep on consoling the family. Tunataka kuendelea na ibada ni kwa sababu masaa yetu ni mazuri, na kwa hivyo nitaweza kualika yule atatusomea neno la siku ya leo, alafu ili tuendelee. Karibu sana.
Asante. Kama hivyo tumeambiwa somo letu la adhuhuri hii itatoka. Our reading today will come from 1 Corinthians 15:50 to 58. My name is Mary Wairimu Gichuhi. I love Jesus as my Savior, and I will read. I declare to you, brothers, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does the perishable inherit the imperishable. Listen, I tell you a mystery. We will not all sleep, but we will all be changed in a flash, in the twinkling of an eye, at the last trumpet. For the trumpet will sound, and the dead will be raised imperishable, and we will be changed. For the perishable must clothe itself with the imperishable, and the mortal with the immortalities. When the perishable has been clothed with the imperishable, and the mortal with the immortality, then the saying that is written will come true. Death has been swallowed up in victory. Where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? The sting of death is sin, and the power of sin is the law. But thanks be to God, He gives us the victory through our Jesus Christ. Therefore, dear brothers, stand firm. Let nothing move you. Always give yourself fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Amen.
Amen. Tunaweza mpigia makofi mazuri. Yes, thank you so much. As we prepare to hear the word of
Ngoja kidogo. Bwana asifiwe. Asante Baba kwa kuja, na tumeshukuru kwa kuja kwako na umetufunza. Nikaa tulikuwa class. Kuna mambo hatungejua ya zamani na tungejua ya sasa, na ukiitwa itika. Kama vile ilisemekana wazee wa kanisa waliitwa akiniita nitaitika. Sasa nataka to praise our God. Weka wimbo, weka nini? Anza. Weka sauti, weka sauti, ni wakati wa praise. Haya, piga Yesu makofi. Tembea, tembea mbamba, tembea tukuone. Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone. One asanti Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Tunakupenda kwa kuwa wewe yu mwema. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Kiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Mimi na Yesu tunapendana.
Amen. Amen.
Mimi na Yesu tumarafiki.
Amen. Amen.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Ni Tukwendete, tukwendete Jesu.
Tukwendete wĩ wa magegania.
Tukwendete, tukwendete, ĩni tukwendete
wĩ wa magegania.
Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Jesu.
Twagũtĩĩa wĩ wa magegania.
Ĩni
Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, wĩ wa magegania.
ĩni twagũtĩĩa Oya moko maku merĩ ũhũrĩre Jesu rũhĩ wega.